Sababu jitihada zako nazijua. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nataka niseme tu kwamba uongozi wa chuo chetu cha Kiislamu Micheweni kwa maana kisiwa cha Pemba pamoja na sekondari iliyopo hapa na uongozi pia wa bodi, lakini na walimu pia na wazazi na wanafunzi wenyewe. Eneo hili ukija unaliona ni eneo gumu sana, na ndivyo ilivyo, lakini pamoja na ugumu wake imekuwa ni mazingira rafiki na wezeshi katika kuwafundisha vijana wetu katika kupata maarifa yaliyo bora zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Na kwa bahati chuo hichi kimekuwa kikitujengea historia na image nzuri ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Tunashukuru sana kwamba kila unapokuja ufaulu, lakini kuja kwake imekuwa pia ni chachu ya maendeleo ya shule ambazo zipo hapa karibu yetu. Kwa hiyo na mengine tunachukua chukua pembeni pembeni. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto zilizopo hapa ni nyingi kama ambavyo zimezungumzwa, lakini pamoja na changamoto hizo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kufanya wajibu wake kuhakikisha inaziondosha kwa kasi mno. Ni karibuni tu mwezi huu ambao tumeingia, nadhani kazi imeonekana pale ujenzi wa dahalia, tuna kazi ya ujenzi wa uzio hapa ambayo napo kidogo tuna changamoto ambazo hizo ni za ndani, lakini pamoja na hayo tunaendelea kuzikabili. Lakini na swala la usafiri shida ilikuwa ni kubwa, lakini mimi na bahati sana tokea nimeingia katika uongozi nimekuwa nikizungumza na wenzangu na wananielewa. Mwaka uliopita kwa mahafali ambayo tumeyafanya hapa, tuliweza tukapata mgeni ambaye pia ilifanya juhudi, rafiki yetu Ghali Abdul Ghalim ambaye ana kampuni zake kule Dar es Salaam na ambaye unafahamu. Tulifanya jitihada nikamwita, tukapata gari moja, na gari hiyo tayari nimeshaikabidhi, na kama ulivyosema wewe alinikabidhi, nimekuja kukabidhi. Kwa bahati nzuri siku ya kukabidhi hakukuwa na shangwe na vigelegele, kwa sababu tulikuwa na mimi nilikuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo na Mheshimiwa Chande kama mbunge na naibu waziri wa fedha, naye nilifanya ushawishi mimi tukashirikiana, alhamdulillah kuna jitihada hapa pembeni, naye alitoa mchango mkubwa, lazima tuendelee kumshukuru sana. Lakini leo kwa mara nyingine tena, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunazungumza mimi na wewe, ulinipa matumaini ya kwamba nitakapofika jimboni kwako kwenye chuo cha Kiislamu ambacho kimewachukua takriban wanafunzi Pemba nzima au Pemba nzima wapo hapa. Kwa hiyo hapa ni chuo cha kuchakata wataalamu mbalimbali kada tofauti tofauti ambao wanaandaliwa wanatengenezwa hapa, na kwa bahati nzuri wanapokuwa wametoka wanafunzi hawa au wataalamu hawa wanakuwa ni wataalamu kweli kweli. Kwa hiyo uliponiambia kwamba na wewe unakuja kwamba hutoniacha hivi hivi, utaacha kitu ndani ya jimbo langu, sikuwa na shaka yoyote, kwa sababu mheshimiwa nakufahamu. Wewe mwenzetu Mwenyezi Mungu amekujalia, si kwa sababu na maarifa ya kupata chochote, lakini unaweza ukawa na chochote lakini kukitoa ni shida. Kuna watu wana uchumi nzuri, lakini ukifika kwake ile chai anaogopa kukaribisha mgeni. Sasa wewe Mwenyezi Mungu amekujalia sio hivyo. Mheshimiwa, Mwenyezi Mungu amekujalia katika shughuli zako unazofanya za ubunge pamoja na shughuli nyingine, umekuwa msaada kwa majimbo mbalimbali hapa Pemba pamoja na Unguja kwa ujumla. Kwa hiyo tumekuwa tukiona kazi kubwa unayofanya katika jimbo lako. Tuombe tu Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia, aendelee kukubariki kwa neema nyingine, na ile ziada uendelee kuwakumbuka na watu wa jimbo la Micheweni kama hivi ambavyo leo unaendelea kufanya. Ndugu mgeni rasmi, mimi kwa vile sikuwepo, lakini niseme tu kwenye matukio nimeyasikia. Naomba nikuahidi kwamba changamoto ulizosikia ni za kweli, na kwa sababu jimbo hili sisi tuko karibu na shule tunajua aliyopo. Pamoja na changamoto hizo, nataka nikuhakikishie kwamba serikali kupitia Wizara ya Elimu inaendelea kufanya wajibu wake kama nilivyokuambia. Tunategemea hapa ukarabati shule zote za jimbo la Micheweni zinaendelea kukarabatiwa kwa muonekano wa kisasa, na bajeti tayari imeshaanza kufanya kazi, iko site. Hapa kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, tutaamka na zoezi la kufuatana na mainjinia kwenda kuwatazama maeneo ambayo tutakwenda kujenga shule mpya na tutakwenda kuangalia sehemu ambazo tutakarabati.
Na moja pale Micheweni tunaenda kujenga G+3. Tunaondosha zile majengo yaliyopo pale, tunapiga doza, Dr. Mwinyi anatandika kitu kingine pale. Lakini sambamba na hilo, tutakwenda kujenga madahalia ndani ya jimbo hili la Micheweni. Na eneo hili linapangiwa katika ukarabati, tutakarabatiwa majengo haya. Pakiwa pana sekondari lakini pana na chuo. Faida yote itakuja kwa wakati mmoja. Lakini kwenye kituo cha afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambacho umesema, tunakushukuru. Sasa hivi haitofika kilomita 1 kutoka hapa na kituo kitakapokuwa kimekarabatiwa kilipo. Lakini kwa bahati na njia hii, kwa sababu lami imetengenezwa, ukipita huko ukipita huko, hapo katikati hapo tutajenga kituo cha afya cha kisasa ambacho hichi kitakwenda kuwa na huduma kubwa zaidi ukilinganisha na hivi ambavyo tuko navyo hapa. Kwa hiyo kutokana na shida tuliokuwa nayo ya barabara, hapa palikuwa mbali sana, lakini tunaamini na tulishafanya mazungumzo kwamba kuwa na dispensary hapa ndani, lakini baada ya kazi hii ambayo inataka kufanyika muda si mrefu, tunaamini kwamba tutaweza kupunguza ile shida ambayo ilikuwepo, kwa sababu wanafunzi walipokuwa wakipata shida wanaondoshwa hapa, gari hapana, matatizo matupu na barabarani, ilikuwa kutembeleka ni shida. Lakini kwa sasa hivi dakika 5 utakuwa kushafika, mgonjwa atapata kuhudumiwa bila ya tatizo lolote, sambamba na ajira ambazo zinaendelea kupatikana. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni kushukuru sana kwa niaba ya wenzangu kwa kuja katika jimbo letu, na tunakuamini kwamba hayo utayatekeleza, lakini sio tutayatekeleza peke yako. Umetuambia tushirikiane. Naomba niendelee kuahidi tutaendelea kushirikiana na hilo tulifanikishe haraka iwezekanavyo kama vile ambavyo uhitaji umeonyeshwa. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru uongozi wa shule, tunashukuru wanafunzi pamoja na wazazi. Chuo hichi kinaendelea kufanya vizuri, na kwa matokeo mwaka huu, kesho kutwa hapa kuna jambo jingine linakuja la mahafali la wanafunzi wengine form 6. Huko hakuna sifuri wala hakuna division 4.
Amesema mwenyekiti wa bodi.
Imesema hiyo. Kwa hiyo 0 4 zote hamna hapa. Kwa hiyo hapa tunasema ni kazi kweli kweli. Kuna walimu wanajitoa na wanajitolea sana, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kuhangaika na hayo. Kuna wengine tunajua hawajaajiriwa bado, tumeshapiga kelele, na wengine kipindi hicho watachomoka moja moja, na wengine wale watakaobakia tutaenda kufanya hiyo kazi. Kwa kubwa zaidi tumuombee tu wa viongozi wetu, marais wetu na nyinyi viongozi ambao mmekuja kutunga mkono. Tunawashukuru sana, na Mwenyezi Mungu akurejeshe salama huko ulikotokea.